Kwanza mpira ni mchezo wa makosa na kwenye makosa hapo hapo ndipo unapojifunza. Kwa hiyo tumekosea, lakini hatujakata tamaa wala hatujarudi nyuma. Tumekosea, lakini makosa yetu yametufanya sisi kupata nguvu zaidi na mwalimu kuweza kutumotivate zaidi kwamba bado haijaisha, tuendelee kupambana. Kiukweli tumepata goli la kwanza limeturudisha mchezoni kwa asilimia kubwa. Kiukweli tumeendelea kupambana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumerudi kweli na nguvu. Inawezekana kweli mashabiki walikuwa shakata tamaa, lakini sisi uwanjani tulikuwa bado hatujakata tamaa. Ndio, kwa sababu mpira dakika 90. Kwa mpaka dakika 90 na ngapi sekunde tumepata goli. Kwa hiyo kiukweli ni mwendelezo mzuri, japokuwa mimi si focus sana na goli. Muhimu.
Tunalimbikiza kwa walimu na ni kama tunakuwa tuwatendei haki, kwa sababu hakuna mwalimu ambaye maelekezo yake ni mabaya. Yaani hiyo mimi sihitaji kuwa nimehudhuria training session ya Fadlu Davids. Unajua, ukifuatilia kwa mfano makocha, ukimfuatilia Pep Guardiola, ukimfuatilia Van Gaal, kila mtu ana matamanio yake ya jinsi ambavyo mpira unatakiwa kuchezwa. Lakini wewe unapofika uwanjani, wajibu wako wa kwanza ni kuchukua kile ambacho mwalimu amekuelekeza na kuongeza. Na ndio maana Van Gaal jemedari anawaelekeza wachezaji wake kwamba tukiwa tunatengeneza nafasi, ukiwa kwenye box usiharakishe kupiga shuti. Yaani hakikisha unamtafuta mwenzio ambaye yuko kwenye nafasi nzuri zaidi afunge. Lakini sasa mkiwa mnacheza, kwa mfano kombe pekee ambalo Van Gaal aliwahi kuchukua Manchester ni kwa mchezaji kwenda kinyume na hiki ambacho Van Gaal ameelekeza, ndio kujiongeza huko.
Okay, sawa. Kamanda, mimi nakuelewa vizuri kabisa kabisa kwamba hakuna mwalimu yoyote ambaye pasi na shaka hawezi kuelekeza mchezaji wake vitu vibaya, atamwelekeza vitu vizuri.
Yeah. Kabisa.
Sasa hivyo vitu vizuri ambavyo mwalimu anamwelekeza mchezaji wake kila siku, je, kuna mabadiliko ambayo unayaona katika hiyo klabu ambayo pasi na shaka tunaizungumzia Simba, kwamba inaonekana kabisa kwamba wewe umejikita kwa Fadlu, kwamba Fadlu anawaelekeza wachezaji wake vizuri.
Yeah.
Je, kuna mwendelezo ama makosa ni yale yale?
No, mwendelezo mzuri upo Mkai, kwa sababu hata kama Simba kuna wakati haichezi vizuri kama tunavyotaka, yani wanacheza vizuri labda kipindi cha kwanza tu alafu baadaye wanakuja wana drop, lakini wanapata matokeo katika asilimia kubwa ya mechi zao.
Sasa hilo ni tatizo la nani kama timu inacheza vizuri kipindi cha kwanza?
Tunaona maana yake ni kwamba hii timu inajengeka na it's work in progress.
Ndio.
Hii msimu unaendelea.
Okay.
Hata kama tungesema kwamba wachezaji wanafuata maelekezo ya kocha kwa 100%, lakini ni mpaka watakapokaa naye muda ndio wataperfect kila kitu. Kwa sasa hivi hiki tunachokiona ni mchakato wa ujenzi wa timu ambao mimi kwa maoni yangu nauona unakwenda vizuri, yani sio disaster. Mimi sizungumzi kama mashabiki wengine ambao anaweza akamsema kwa mfano yule Jean Charles au Mutale kwamba yule takataka kabisa, as if no. Ni mchakato ambao unaendelea. Kuna trial and error, kuna growing pains. Eventually unaiona timu ina mwelekeo mzuri kwa sababu kwenye ligi wanapata matokeo, wamepoteza mchezo mmoja peke yake, wametoa sare kwenye mchezo mmoja, mingine yote wameshinda. Kwenye mashindano ya kimataifa mechi za nyumbani wameshinda, which is good progress. Ugenini wamepoteza, lakini hawajapoteza pia katika nature kama ambavyo wanapoteza siku zingine. Walipoteza huku wakiwa wamefanya kitu na wao, kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Constantine, katika mazingira ambayo yanakushawishi kwamba maybe wanaweza pia wakamkomalia Sfaxien wakapata chochote. Kwa hiyo it's work in progress, na mimi sikubaliani na yoyote ambaye anaweza kusema kwamba kinachoendelea ni kama disaster. Ni kazi ambayo ni mchakato wa kujenga timu ambao maelekezo yote ni kwamba kazi inakwenda vizuri.
Okay.
Jemedari, umiliki, ukiwa unamiliki mpira kwa kiwango kikubwa, manake unajitengenezea mazingira ya kupata matokeo, kwa maana kupata goli, kwa sababu mpira mnao ninyi kwa kiwango kikubwa. Na ukiangalia Simba mfano kwenye mechi ya jana walikuwa na umiliki mkubwa sana wa mpira, lakini mpira kuingia golini, ushindi upatikane mapema umewachukua muda mrefu sana, mpaka jioni kabisa wengine walikuwa wameshatoka mpaka uwanjani na kuona kama timu sasa imepata sare. Nini kitasababisha timu inayomiliki mpira lakini isipate nafasi ya kufunga magoli kwa wepesi ama kwa haraka zaidi, wakati kila kitu wanakuwa wamedominate?
Kabla jemedari hajajibu swali lako, na kuomba uangalie takwimu hizo.
Sasa zitaje ili takwimu
Unaona,
Simba ana 76
zije.
angalia kwenye big.
kwenye kumiliki kwa asilimia 24.
Okay. Endelea.
Wamepiga mashuti 18, wapinzani wamepiga 5, Simba wamepiga mashuti 7 ambazo zimelenga on target na wao mawili.
Wao wamepigiwa mangapi? On target. Aha.
Simba wametengeneza nafasi big chance 4, mpinzani wao 1, na Simba wamekosa hizo big chance 3 na mpinzani wao hawajakosa hata moja.
Takwimu za ujumla hizo.
Yes.
Sasa swali lako la msingi unaweza ukaliweka sasa wazi.
No, swali jiji
No.
Labda tumalizie pia eneo la pasi. Simba walipiga jumla ya pasi 498 kwa accuracy ya 85%. Wapinzani wao walipiga pasi 103 kwa accuracy ya 54%, ambao ni wastani wa chini sana wa kukamilisha pasi kwenye mechi ya kiwango hiki. Sasa Jemedari, unaweza ukajibu swali la Juma
Okay.
au umelisahau
Okay. No, wala sijasahau. Cha kwanza nataka kuambia wewe Juma na wasikilizaji, unajua
Ndio.
kuna kumiliki mpira kwa maana ya possession, sawa, na kuna watu ambao wanaamua mchezo uweje, kucontrol game kiwanjani.
na kucontrol mechi.
Ni wakati fulani ni vitu vinavyoshabihiana sana, lakini sio lazima vitokee kwa wakati mmoja kwa timu moja. Kuna timu inaweza ikawa inamiliki mpira, watu wanakuacha umiliki mpira, kwa sababu kumiliki ni hata kama una possess kwenye eneo lako kwa muda mrefu, bado wewe unamiliki mpira, na takwimu pale zitasoma kwamba wewe unamiliki mpira kwa asilimia kubwa kulikoni mwingine. Lakini nani ana control game iweje?
Yeah.
Ni mtu mwingine ambaye labda ana umiliki mdogo kwenye kucheza, lakini yeye ana control game ikoje? Wakati wewe unamiliki, si ni kwamba amekuachia nafasi ya kumiliki, anakuacha wewe umiliki kwa eneo fulani.
Ndio.
Ukitaka ku cross over anakutrace, akipata mpira yeye anakuja chap chap kwako, anafanya mashambulizi, anakuacha. Aidha amekufunga au amekukosa, lakini wewe unamiliki ukianza starting from the back.
Mfano wa hiki unachokisema Jemedari, nikikazia maneno yako sikukatishi, ni mechi ya Yanga na Al Hilal. Yanga alimiliki mpira lakini hakucontrol mechi. Mechi waliocontrol ni watu ambao walikuwa na mpira 37%, Yanga walikuwa na 63.
Lakini ndo wamefungwa kwa sababu watu wamecontrol game. Wanajua wewe patterns zako za kucheza zikoje, kwa hiyo wanakuzibia mianya yako, wanakuachia eneo ambalo wanakuacha kwenye comfort zone yako. Wewe unataka kumiliki mpira, hebu miliki mpira huo. Lakini utaka cross over, ukija eneo hili watu wanaziba hayo maeneo, wanakupiga kwenye counter attack, wanakufunga wewe, bado ukichukua mpira mnaanza kupasiana, mna possess, ukitoka pale wewe umemiliki sana mpira. Kwa hiyo
kwa naye control game siku zote ndio anayecheza vizuri kuliko anayemiliki.
iko yes, kwa sababu iko namna hii kwamba inawezekana sasa kuna timu inamiliki alafu inamiliki huo mpira kwenye maeneo yote mawili, inamiliki ikiwa kwake, inamiliki ikiwa kwako, ana control namna pia ya game iweje
Yeah. Yaani amekutawala sehemu zote.
full. Kwa hiyo saa zingine ndio maana kuna mimi nikiwa mmoja wapo, takwimu haziniambii kila kitu kwenye mpira, haziniambii kila kitu, kwa sababu inaweza kukuambia umepata shot on target, lakini shot on target yenyewe haikuwa ya maana, ni mtu alijaribu kupiga alafu labda uka deflect au ukaenda mpira wa kawaida kama unamrudishia goalkeeper, lakini kadaka ni shot on target na wewe umepiga.
Sasa kwa mfano, kwa kufafanua hiki unachokisema, ukiangalia pasi, ukiangalia kwenye takwimu ya pasi tu, Simba walipiga pasi nyingi katika nusu ya mpinzani na katika nusu yao, lakini sasa katika nusu yao wastani wa ukamilifu wa pasi ulikuwa 93. Katika nusu ya mpinzani accuracy ilikuwa 70%.
Unaona hiyo? Kwa nini inapungua? Kwa sababu kule pressure inakuwa kubwa, sio?
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine Juma umesema
Na kwenye eneo la final third accuracy ikapungua zaidi 67.
Kwa hiyo Juma ulikuwa unasema kwamba goli limechelewa, si ndio? Goli la ushindi you mean, sio? Goli la ushindi na baada ya yani inakuwa kama wao walikuwa wamemiliki sana mchezo, lakini
Na inatoa matumaini, watu wanaona kwamba kwa huu mpira tunavyokwenda nao timu inatakiwa kupata nini? Kupata ushindi, kwa sababu hao tumewakamata, lakini goli halipatikani.
Na wakati mwingine unajua kuna namna ambavyo timu za Kiarabu zinacheza zikija kwetu, timu ambazo hazihofii kucheza, zinataka kutafuta matokeo zikiwa hapa, ni timu kutoka Morocco. Timu zote zinazotoka Morocco zinajaribu kupata matokeo hapa, na wengi wao wamepata matokeo mazuri hapa, kwa sababu wakija hapa wanacheza kukupress, wanacheza kwa kushindana na wewe.
Tupishane. Ya
Lakini timu za maeneo mengine mengi wanajaribu kukaa hata Hilali,
Tunis.
Hata Misri.
Yeah.
hata Misri wakija wanajaribu kukaa wakikuacha wewe wakiamini kwamba tukienda kule tutakwenda kukupa suruba. Kwa hiyo hapo muda mrefu wanaweza kukuacha wewe ukae na mpira sana, wanajaribu kukuzibia kwenye maeneo, ila mpaka wakuone wewe ni dhaifu kiasi gani, wanaamini kwamba oh, okay, sasa kumbe tunaweza na sisi tuka control game. Lakini huwa wanahofia, wanakupa wewe nafasi kubwa. Timu za Tunis pia wanakuacha. Kama mnakumbuka Express du Tunis waliwahi kufungwa na Azam mabao mawili, 2-2 hapa.
2-1. Ilikuwa 2-2 ile.
2-1.
2-1.
Hapa 2-1.
Naikumbuka ile. Alafu
2-1 ni ambayo wewe ilikuletea matatizo pia. Huyu bwana aliwahi kuzungumza kwamba kwa uchezaji huu wakienda kule hao mapema kabisa wanauawa. Na wakati ule huyu bwana alikuwa anafanya kwenye kituo cha kule. Ikamletea shida kutoka kwa aliyekuwa CEO wakati huo kwamba anatusema vibaya. Dakika 20 umechukua 3.
Ni kweli.
Unanielewa?
bwana, ili tukio nilikuwa nishalisahau.
Unanielewa? Kwa ndo mpira hivyo ulivyo. So wakati mwingine ni watu wanataka nini kutoka kwako au kutoka kwenye game. Wanajua wewe udhaifu wako nini, wanajua uzuri wako upi. Wakakuwa
Mfano mwingine unaweza ukawa Al Merrikh.
Al Merrikh sasa mimi nilikuwepo hapa, tulishinda 2-2. Lakini ile ni game ambayo ilichangiwa zaidi na uzembe wa wachezaji waliokuwepo wakati ule, kwa sababu tulipata big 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 chances, brother.
Hata kule ugenini, sio?
Ugenini ndo nazungumzia big chances.
Kwa hiyo credit Jimmy ndi tunawapa wapinzani wa Simba kwa huo muda kwamba okay, Simba walionekana kuwa na umiliki, lakini ama Simba ndio wenyewe.
No, unajua sasa kwa mpira wa jana pia unaomiliki, lakini sasa mpira wenyewe hauchezeki pia. Muda mrefu mpira uko nje, watu wamelala, watu wamefanya hivi.
Yeah.
Pia unajua ile inakushusha.
Inaua rhythm.
Ni watu ambao mnacheza dakika 3, amjui dakika ya 5 kama mtafika. Lazima mtu atalala, mpira utakwenda nje, itakuwa hivi. Yani na shida ya timu ambazo zinakuvizia kama hivyo, wana hiyo kitu sana. Kwamba bana ukigusa atalala. Ukimgusa hata akitokea kitu kidogo mpira uko kule, huko kuna mtu kalala chini. Wanawafanya makusudi ili kupunguza hiyo rhythm aliyosema Jeff. So unajua.
Kwa mfano mechi nzima ilikuwa na fouls 10 29.